Ndugu zangu ambao mnafuatilia kipindi chetu cha Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu, na kimaalum sana niweze kuwakaribisha katika kipindi hiki ambacho Mungu ametujalia neema tena kuweza kupata fursa hii ya kuweza kukutana katika program na kuweza kusema neno la Mungu pamoja. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi, niko Gilgal katika mji wa Mwanza. Karibuni sana tuweze kushikiana ujumbe wa asubuhi hii ya leo. Ujumbe wa asubuhi ya leo tutakwenda kuusoma katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza, tasoma mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, Sulemani akaipandia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwemo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, basi umejitakia hekima, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita ulivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Tuombe. Mwenyezi Mungu, karibu uweze kuzungumza na maisha yetu na uweze kutumia kinywa changu na ufahamu wangu katika kuleta mapenzi yako kwa watu wako na kwa kanisa lako. Katika jina takatifu la Yesu ninaomba na ninashukuru. Amen. Amen na amen. Ndugu zangu, nataka kuzungumza somo ambalo linaitwa kutumia vema fursa za kimungu. Kutumia vema au kutumia vyema fursa za kimungu. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba Mungu hutupa fursa mara kadhaa katika nyakati tofauti tofauti, kama ambavyo alifanya katika watu wengi waliotangulia hata kabla yetu. Aliwapa fursa, lakini si wote waliofanikiwa kupata hekima ya kutumia vema fursa za kimungu. Huyu tuliyesoma habari zake ni wa kwanza, alipata fursa ya kimungu. Mungu anawaambia omba unalotaka nikupe. Na hiyo ilikuwa ni fursa ambayo alitakiwa afikiri vizuri, fursa hii naitumiaje vema, kwa sababu kila fursa mtu anaweza akaitumia, lakini tunachotofautiana ni kuitumia, ni namna ya kuitumia katika namna ambayo tunaweza kuita ni kutumia vema fursa. Hicho ndicho tunachotofautiana. Hakuna mtu atumii fursa. Hata aliyeiacha ametumia fursa, maana yake ameitumia vibaya. Aliyepata fursa akaipuza, aliyepata fursa hakuzingatia, bado ametumia fursa, ila ameitumia vibaya. Aliyepata fursa naye akataka kuitumia kwa manufaa ya kwake mwenyewe, naye pia amepata fursa na ametumia fursa, isipokuwa pia ametumia fursa pengine vibaya. Kwa hiyo hakuna asiyetumia fursa. Fursa ikijitokeza ya kimungu, mtu yeyote anatumia, lakini namna kutumia vema ndicho tunachotofautiana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba watu wengi katika maandiko tunaowasoma, wengi walipata fursa na walijua namna gani wazitumie. Kwa mfano, Ibrahimu alipata fursa alipoambiwa kwamba Toka katika nchi hii uende nchi nitakayokupa, ilikuwa ni fursa. Mungu amesema nitakubariki, nitakufanyia jina kubwa, nitakupa watakaokulani nitawalaani, watakaokubariki nitawabariki, nitalikuza jina lako na maneno kama yale. Ilikuwa ni fursa ambayo angeweza kuitumia vibaya au angeweza kuitumia vizuri. Alipoambiwa akamtoe mtoto wake Isaka, ilikuwa ni fursa ile, ilikuwa ni fursa ambayo angeweza kuitumia vizuri au asiitumie vizuri, na matokeo yataambatana na namna alivyotumia fursa. Lakini mnajua mwanamke wa Sarepta alikutana na Elia, kumbe ametumwa na Mungu kwake, na akajaribu kujitetea jinsi ambavyo chakula kimekwisha, lakini Elia akamweleza jambo ambalo alikuwa na haki ya kuliamini au kutokuliamini. Akamwambia, nitengenezee mimi kwanza, kwa sababu Bwana anasema kwamba hiyo chupa ya mafuta haitaisha na wala hilo debe la unga halitaisha. Kwani ilikuwa ni lazima ayaamini hayo maandiko? Mbona kuna wengine tunaambiwa maneno kama hayo hayo aliyoambiwa, lakini hatuwezi kuyaamini, na kwa sababu hiyo hatutumii fursa hizo. Si kwamba yeye alifanya kwa sababu ameambiwa debe halitapungua wala unga wala mafuta hayataisha. Maneno hayo wote tunayasikia, wote tunayapata. Kuna mambo Mungu anatutaka tuyafanye kwa sababu amekwisha kusema wazi kwamba katika kuyafanya hayo tutapata baraka nyingi, lakini bado hatuyafanyi kwa sababu tunajitazama na mazingira yetu, tunaona kwamba bado hatuna uwezo wa kuyafanya, na fursa Mungu anataka kutupatia. Kwa hiyo ilikuwa ni uwezo mkubwa wa kujua sasa kwamba hii ni fursa, kuna fursa hapa iko mbele yangu na lazima niitumie vizuri, vinginevyo nikikosea kidogo tu kwenye matumizi ya hii fursa iliyokuja mbele yangu, najua nitateseka. Kwa hiyo akatumia fursa yake ile vizuri, kwani ilikuwa ni lazima Petro wakati akiitwa Simoni amweke Yesu kwenye mashua yake kumsaidia Yesu anahubiri. Yesu alikuwa na business yake ya kuhubiri, yeye alikuwa na business yake ya kuvua samaki, na bahati mbaya usiku kucha hajapata samaki. Halafu katikati ya huzuni hiyo na masumbufu hayo, anajaribu kutengeneza nyavu zake, zimekatika baadhi zingine, lakini zimevuta tu matakataka, hazijaleta samaki. Yesu anakuja anamwambia, sogeza hii mashua yako hapa, halafu mimi nihubiri kwanza. Halafu hakuna hada nampa kwamba ukishahubiri nitakulipa. Hapakuwa na hata makubaliano yaliyofanyika kwamba ukinisaidia hii mashua yako nikaitumia kama jukwaa la mahubiri, baada ya hapo na mimi nitakulipa iwe kama nimeikodi. Hapakuwa na makubaliano yoyote, lakini alijua kuna fursa. Kwa hiyo aliamua kutii, akaamua kukubali, akapeleka mashua yake kama alivyoelekezwa na Yesu, hata kama hawajuani vizuri, hata kama hajawahi kuona muujiza wote kutoka kwa Yesu, lakini hakuna jambo moyoni mwake lilikuwemo kwamba hii ni fursa. Bila shaka huyu mtu ni mwema, kama nawaambia watu neno la Mungu ni mtu ni mwema, na mimi nimsaidie kama amehitaji tu msaada na ni mtu mwema hivi anayesema neno la Mungu, kwa nini nisimsaidie? Akamsaidia, akamweka mashua yake hapo, wakahubiri pamoja na Yesu. Yeye anashughulika na kuhakikisha mashua iko salama na Yesu anahubiri. Baada ya hapo Yesu akamwambia, tweka nyavu kilindini ukavue samaki. Alipoweka kilindini akavua, alishangaa alichokiona na kagundua kumbe anahitaji hata kutubu. Kumbe alikuwa amekaa muda wote na mtumishi wa Mungu halisi au na Mungu mwenyewe. Alikuwa amekaa muda wote pamoja na Masihi kwenye mashua yake, na hakuwa na habari kwamba anayetumia mashua yake muda huo kumbe ni Masihi. Mara moja akatubu dhambi zake, akasema, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Ilikuwa ndiyo namna yake ya kutubu dhambi. Ile ilikuwa ndiyo namna yake ya kutubu dhambi. Akatubu dhambi zake kwa maneno mengine, na akawa amepata wokovu. Na hapo hapo Bwana Yesu Kristo akamwingiza kwenye wito mara moja, akamwambia, kuanzia sasa usiogope, utakuwa unavua watu. Maisha yake yakabadilikia pale kutokea hapo, na akawa ni mtu mwingine kutokea hapo, akawa ni mtu mwingine anatembea katika agenda ya kimungu kutokea siku hiyo.
Nimetoa tu mifano michache, ningeweza kutoa mifano ya watu wengi sana, lakini wacha niseme kidogo kwa habari ya Sulemani ambaye nimesoma habari zake. Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea katika ndoto. Wakati huo Sulemani ameiendea madhabahu ya shaba ambayo Musa alitengeneza jangwani, inakaa mahali panaitwa Gibeoni. Sulemani alipopata ufalme akakusanya viongozi maakida wake waende huko Gibeoni wakaiendea madhabahu ya shaba iliyotengenezwa jangwani na Musa, ili ya kwamba wakamtolea Bwana dhabihu. Biblia inasema Sulemani akatoa sadaka 1,000, na baadaye alipokuwa amelala maeneo hayo karibu na madhabahu, bila shaka huko Gibeoni, Mungu akamtokea katika ndoto akamwambia, omba unalotaka nikupe. Hilo jambo lilikuwa ni jambo linalotia changamoto, kwa sababu mambo yaliyo mahitaji ni mengi. Ukikutana mtu anakuambia omba utakalo nikupe, usifikiri mtihani mdogo, ni mtihani mkubwa, kwa sababu hasa inapokuwa ni Mungu amekwambia omba utakalo nikupe. Wewe usidhani kwamba ni mtihani mdogo, usidhani kwamba ni jambo unaweza kujibu ukapatia. Si jambo jepesi kujibu ombi hilo au kujibu fursa hiyo ukapatia, kwa sababu mambo tunayoyataka ni mengi. Mungu akisema omba utakalo nikupe, ndugu zangu, mambo tunayoyataka ni mengi, ni mengi sana. Sasa inategemea Mungu anatazamaje katika umuhimu. Wakati mwingine tunaweza kujikuta katika umuhimu tumeomba mambo ambayo si muhimu, ambayo Mungu anatazama katika umuhimu, na yale ambayo Mungu ndiyo anayoyatazama katika umuhimu ndiyo tumeyaacha. Nasemaje? Ninasema umuhimu, nazungumza jambo moja ukishaliomba ndilo linavuta na yale mengine ya kuja ambayo hukuyaomba. Lakini kuna jambo ukiliomba linaharibu hata uliokuwa nayo. Kuna jambo ukilipata linaharibu hata ulichokuwa nacho. Na kuna jambo ukiliomba, ukilipata linakuwa sababu ya hata usivyokuwa navyo kukuijilia. Hiyo siri ni ya ajabu sana, na ndio aliyogundua Sulemani. Kwa hiyo Sulemani alichokifanya ndicho ninachoita kutumia vema fursa ya kimungu. Alichokifanya Sulemani, alifikiria kwanza maombi yake yawe ni kuadresi au yawe ni kutekeleza wajibu na majukumu aliyopewa na Mungu. Mambo ambayo Mungu amempa kama wajibu wa kuyatekeleza, aliona haya ndiyo fursa kwanza ya kupata. Kuweza kupata hekima ya kuwa bora sana, kufanya kwa ubora mkubwa kile ambacho Mungu amenipa kama wajibu wa kimungu mimi kukifanya na kukitekeleza, basi hii itakuwa sababu ya vingine vyote ambavyo sitakuwa nimeviomba. Na Mungu ana hekima sana. Lakini Sulemani pia Mungu alimjalia ufahamu wa ajabu sana. Mungu akisema omba utakalo nikupe, kwanza hailazimiki kwamba uombe moja. Angeweza kupiga orodha ya mambo matano haraka haraka, kwa sababu Mungu hakusema limit ya idadi ya mambo ya kuomba. Mungu hakuwa ameweka ukomo wa mambo ya kuomba. Aliposema omba utakalo nikupe, angeweza kusema matatu, manne, matano haraka haraka. Lakini Sulemani akajikita kwenye jambo moja peke yake, moja peke yake, nalo ni kutenda vema katika kazi aliyopewa na Mungu, ni kufanikisha assignment ya kimungu. Ndicho alichokiona. Mengine yote akayaacha, akaona hili moja linaweza likazaa hayo mengine. Hiyo ni hekima ambayo Mungu alimpa, au ufahamu Mungu alimwekea ndani mwake, kuwa na ufahamu wa kujua kipi ni bora. Nikiomba hicho basi na vingine vyote vitaambatana. Akaomba kupata hekima na maarifa ya kuongoza watu wa Mungu na kwa hukumu kwa haki, maana ni wengi, kujua kutoka na kuingia mbele yao. Akaacha yale mengine ambayo anajua akipata jambo hilo amepata yote. Kwani Yesu alifundisha nini? Alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa kinachotupata na ambacho kinatuharibia mara nyingi ni pale tunapogeuza Tukasema tafuteni mengine yote, alafu ufalme wa mbinguni mtaongezewa kama ziada. Hapo ndipo tunapokosea, na Sulemani ndilo kosa aliloepuka kulifanya, na Mungu akamjalia, Mungu akamsaidia kufanikiwa sana, na akapata kibali kwa Mungu, na Mungu akamwambia hata hayo ambayo hukuyaomba nayo pia nimekupatia. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ndugu zangu nataka nikiseme kwamba kuna jambo, kuna fursa ukiitumia vizuri inakuwa sababu ya milango mingine mingi kufunguka, na kuna fursa usipoitumia au ukiitumia vibaya, basi umeua na vitu vingine vyote. Ndicho kilichomtokea pia hata mfalme Sauli. Yeye aliambiwa aenda akapige Amaleki, akalitii neno la Bwana, yeye akaenda, alichofanya akapiga, lakini hakupatia mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kuua kila kitu, yeye hakuua kila kitu. Kwa kutumia fursa vibaya kukafuta hata alivyokuwa navyo, akaondolewa ufalme pamoja na marupurupu yote yaliyoambatana na yeye kuwa mfalme, akayapoteza. Matokeo yake akajikuta hata uhai wake umekatishwa mapema. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutumia fursa vibaya za kimungu, ya kutokonsida kwamba assignment ya kimungu ndio jambo la mbele zaidi, na personal gains au manufaa binafsi yaje nyuma, yakatafuta sifa za kwake kwanza badala ya assignment ya kimungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na akupe neema katika ujumbe huu ambao nimeshare na wewe, na uweze kusimama katika assignment ya kimungu kama ndio fursa yako namba moja. Mungu akubariki. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru sana kwa sababu umenipa nafasi ya kusema na watu wa Mungu, na naomba Mungu kile ambacho umekusudia kitendeke, kipe nafasi ya kutokea katika maisha yao watapokuwa wametumia fursa unazowapa, hasa hasa wajibu wa kimungu ambao umeweka katika mikono yao kila moja. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen.